Unapata picha gani kwa Young Africans, Jemedari Said, mpaka sasa kwa namna ambavyo wanaendelea wakiwa na historia yao ya msimu uliopita ambayo inaendelea mpaka sasa ya kutokufungwa pia?
Yanga wanacheza kwa intensity kubwa, intensity kubwa sana, na klabu yoyote au klabu chochote ambacho kinatamani labda kuja kusababisha rekodi ya Young Africa ipotee, inapaswa kuwa imefanya homework yake vizuri sana.
Mm. Mm, mm, mm,
Na wanapaswa kuja kiwanjani wakijitolea vya kutosha, kwa sababu Yanga wana mchezo wao siku zote wanauweka juu. Yani pace ya kuchezea iko juu.
mm,
Sasa kama timu yako haina utimamu wa mwili wa kisawasawa, itakusumbua.
mm, mm,
Na watu wakitaka kuthibitisha hilo waangalie namna ambavyo Azam walicheza na Young Africa.
mm,
Intensity ya game ilikuwa iko very high, lakini Young Africa waliweza kucope na ile kitu, hata kila wakifungwa wanarejesha, kwa sababu walikuwa wanaweza kucope na walikuwa hawawaachi Azam wakajitawala peke yao, kwa sababu there are times Young Africa wanaweza wakacheza na wewe kama vile mnacheza one on one, yani kila mtu na mwenzie, alafu akupi nafasi ya kujitawala.
mm, mm, mm,
Sawa, anaweza akakugonga akacheza na second ball, anaweza akakutengenezea mfumo ambao wewe ukiingia ndani yake akakupress akakufunga kirahisi.
mm, mm,
Azam siku ile hasa kipindi cha pili walikuwa wanaingia, nilimwambia mtu kwa mabana, hao jamaa sasa hizi wanaingia kwenye kipindi chao kigumu, kwa sababu moja kati ya uzuri wa Nabi ni kusoma timu anayocheza nayo, alafu kipindi cha pili tukija, au kuna wakati anakubadilishia mbinu za kucheza ambazo zitakuweka wewe kwenye shida.
mm, mm. Anakuja tofauti. Mm, mm, mm,
Kwa hiyo kama kuna timu yoyote inadhani inataka au inatamani kuwasababishia Young Africa kutoka kwenye rekodi, wanapaswa kukaa kufanya homework zao vizuri, kwa sababu Yanga currently wanacheza kwenye intensity kubwa kuliko klabu yoyote kwenye nchi.
mm. Vizuri. Mm.
Wana watu ambao wanaweza kaamua mechi. Unajua hapa siku hizi kwenye hasa wachambuzi wanazungumza sana force number 9. Tunasema force number 9 si katika misemo ambayo imekuwa maarufu sana kwa wachambuzi, hasa hawa vijana wa kileo. Kwa nini wanasema force? Ni kama namba 9 wa uongo. Lakini namba 9 halisi ni nani? Sawa. Zamani kulikuwa, wakati mpira unachezwa zamani, kulikuwa na real number 9. Namba 9 halisi. Anachezaje namba 9 halisi?
Center forward.
Center forward.
Center forward.
Na huyo center forward
Central striker.
Striker.
hata nyinyi mnapoenda kule kwenda kupiga kona, yeye anabaki huku. Huyo anayebaki
Anabaki, yes, anabaki, yani kona ya kuzuia. Yeye anabaki huku katikati.
anabaki huku katikati.
Hata mkipiga mpira mmoja mrefu anachukua yeye center forward.
Yeye anachukua, yeye anaanza ku
Tuliwahi kuwaona hapa nchi hii tumewahi kuwaona duniani. Lakini kwa nini watu wanatumia au makocha walikuja na force number 9? Kwa sababu watu wa kaliba hiyo wameanza kufanyaje?
Pungua
Kupungua. There is no more Ronaldo Luis Nazario de Lima kwenye mpira. Hayupo. Sawa.
kabisa.
Ronaldo ndiye ambaye angeweza kufunga goli kwa kukufungisha tela kama alivyofunga jana MAYELE.
MAYELE.
Faustino.
Angalia speed aliyokwenda nayo wakati anakwenda kupokea pasi, alivyokata kwa beki, yule beki ambaye alidondoka. Yule beki aliyedondoka kwanza yule.
Mm.
Yule.
Sawa. Wakati anadondoka akawa anakata sasa, anakata, anakalikata na goli.
Yule alianguka yule ni Mwihambi.
Sasa akawa analikata na goli.
Yule ni Mwihambi alianguka.
Wakati analikata na goli akaamua sasa kwamba bana, huku tunakoenda huku tena spidi narudi. Beki anaitwa Cassian Ponela ndio alosema huyu Ibra akajiuza akaenda, alafu akabaki kwa goalkeeper akaweka kwa mguu wa kushoto. Those guys siku hizi hawapo. Lakini you could see them hata hapa kwenye mpira wa Tanzania zamani. Sawa, Maiso anaweza kujua mastriker wa aina hiyo walikuwa wanapatikana hapa.
Mm.
Ndio, walikuwa.
Walikuwa wanapatikana wakina
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba kwa sasa hivi hakuna kama Fiston Kalala MAYELE.
Means Jemedari amemzungumzia striker ambaye anasema independent.
Yes.
Peter Tino anasema piga nyinyi, sikilizeni
huyu
Mm.
mkazuini pale, afu ule mpira nyinyi niekeni pale mbele ni.
Ndio.
Mohamed Salim anasema bana nikeni bana tap nyinyi kaeni zuieni, mchezo yenu huu mpira nyinyi uwekeni pale kwenye nafasi ile pale.
Mohamed Salim alikuwa anasema hivyo.
Mimi nitakimbizana nao.
The striker, the independent striker.
Mm.
Anaekewa, anageuka, unakutana na Ildefonso Mlima anakuambia bana, unawachelewesha anko, weka kwenye njia hapo tutoke nao.
Ndicho ambacho yes, ndicho Yeah.
Ndio.
Anaenda anageuka na watu unanielewa.
Eti unawachelewesha.
Kwa hiyo hao mastriker wamepungua.
Ndio. Ndio.
Kwangu mimi goli lile la MAYELE, that was a typical number 9 goal.
Tutarudi Jemedari, tutarudi.
Ndio.